Nyumbani kwa washindi. Kurunzi la Mshindi. Kurunzi la Mshindi.
Na msikilizaji, hujambo popote ulipo, nikitumai buheri wa afya na asubuhi yako imekuwa jema, na ni tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, na karibu kwenye Kurunzi la Mshindi awamu ya saa 1 asubuhi, saa ni ya majira ya Afrika Mashariki. Jina langu ni GEOFFERY MUIMI JUSTUS. Wanawake magavana na zaidi ya wabunge 30 pamoja na wawakilishi wadi kadhaa wanampigia debe gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kupigania wadhifa wa naibu rais wakati atakamilisha muhula wake wa ugavana. Akizungumza kwenye kikao chao magavana hao kilichofanyika katika kaunti ya Kirinyaga, Waiguru ambaye amehudumu kama mwenyekiti wa baraza la magavana wametaja kuwa kiongozi ambaye ana ujuzi wa juu. Vilevile hafla hiyo ilihudhuriwa na waziri wa ulinzi Soipan Tuya na mkewe Raila Odinga, Ida Odinga, pamoja na viongozi wengine.
Watu wa Kirinyaga mmepata mama wa kazi, na sasa anamalizia kazi yake hapa Kirinyaga. Na hata Kijaluo yeye anajua sana. Hata tukiweka wimbo hapa ya Kijaluo anajua sana. Sisi tunasema yeye akimaliza Kirinyaga aende asabu watu wa Kenya, aende mbele asabu watu wa Kenya.
Na wakati nilikusikia ukiongea juzi, ulisema ya kwamba you have an ambition ya kwenda mbele, si ndio? Nani anataka Anne Waiguru asikuwe na ambition? Si ni vizuri awe na ambition? Kwa sababu Anne Waiguru akiwa na ambition anasonga, mama mwingine anaingia.
Umeshakuwa governor, umeshakuwa si sasa wende mbele.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Nyandarua walichukua msimamo na kupiga vikali njama ya kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani. Wakizungumza katika ofisi za chama hicho mjini Ol Kalou, viongozi hao walionekana kutopendezwa na njama hiyo ya kumtimua Gachagua mamlakani, wakidai hatua hiyo ni njama ya kukwepa masuala muhimu yanayoikumba taifa la Kenya. Haya yanajiri huku kukiwa na wasiwasi kwamba chama cha ODM kimejiunga na serikali kuu ya Rais William Ruto, huku wakionyesha wasiwasi kuwa wabunge wa chama hicho huenda wakachangia hoja hiyo ya kumtimua naibu wa rais mamlakani.
Sisi tunawaomba kama ODM Nyandarua wasimamishe hiyo mambo yote ya duburu yao ya Kenya Kwanza. Vile waliomba Raila awasaidie ndio tustawishe nchi. Wafuate hiyo njia, washikane, watulize Kenya.
Tunasema ya kwamba kile ambacho tunahitaji ni kazi. Hatuhitaji corruption, hatuhitaji hii maneno ya kupigana, maneno ya impeachment. Hiyo sisi hatuwezi ku support.
Haya mambo ya impeachment katika serikali, ati Gachagua anataka kuimpeachiwa, sijui mambo ya mlima. Hatutaki hizi siasa za kugombanisha Wakenya. Sisi tunataka tufanyiwe kazi, na ikiwa hii serikali imelemewa na kufanya kazi, wajiondoe kama vile wana wetu hawa Gen Z walikuwa wanawaambia.